Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Ya waziri mstaafu Justin Bitakwira ambaye kwa sasa yuko mbele ya mahakama kueleza sababu za kuzagaza hotuba za chuki kwa mujibu wa Umoja wa Ulaya. Nyinyi mwapokeaje swala hili?
Ni uzushi.
Namna gani?
Hili swala ni uzushi kwa sababu hao wajamaa wazungu wa Ulaya wanakuja kutokomeza raia wa Kongo. Sasa hii raia ina mteteaji mmoja ambaye ni Justin Bitakwira ambaye wamemuweka kwa kinara mbele ili kwamba apate kuwatetea. Sasa anasema ukweli ambao wakongomani wengine wanawoga kuzungumza, na anapousema leo hii sasa imeeleweka wazi kwamba ni wazungu wa Ulaya ndio wanatumana hawa watesi watusi kuja kutunyanyasa, ambao tunarudilia zaidi General ambaye ni James Kabarebe wa Rwanda amesema kwamba wao sio Wakongomani, lakini amesema ni Wanyarwanda ambao wamekuja Kongo, wamekimbia unyanyasaji. Yeye kama Mnyarwanda ndugu yao anayewafahamu. Sasa ukweli unapotoka nje kupitia kinywa cha mtetezi wa raia Justin Bitakwira, sasa Wanyarwanda na wazungu ambao wametuma Wanyarwanda kuja kututokomeza wanaona wakimkalisha kimya mara moja raia wa Kongo na hususan raia wa Uvira, Fizi na Mwenga watakuwa wamepoteza na watakaa kimya, watakuwa wamekubali kuchinjwa kama kondoo ambao hana mtetezi.
Tangu 996 97 kuporomoshwa kwa serikali ya rais wa zamani Mobutu, watu wengi wamekufa nchini Kongo, machafuko yametanda huku na kule, na sasa ni kuunganisha nchi kuwa pamoja. Justin Bitakwira anapokumbusha ya kale kupitia runinga ya Bosolo na Politique, huoni kwamba ndo hizo chuki ambazo Umoja wa Ulaya wataki kukumbusha kwa kutonesha madonda, huenda kabila hili na lile linaweza likarejelea tena kuumizana?
Nasema hivi kwamba ndugu mtangazaji, kuna kanuni tatu za kuleta amani katika nchi ambayo imetoka katika vita. Kanuni ya kwanza ni ukweli, ya pili ni tunasema justice, na ya tatu ni kusameheana. Haiwezi wezekana umwambie mtu asamehe mwingine kosa ambayo hajaikubali. Na ukweli ndio Justin Bitakwira anatumia kama vile mojawapo wa kanuni ambazo zinakubaliwa hata na wazungu katika sharti za kuleta amani, kwamba ukweli kwanza usemwe, baadaye sheria iwekwe kama justice, na baadaye watu waombe msamaha. Itakuwaje utaniambia tutengeneze amani na mtu ambaye ameniua kisha baadaye hajaniomba msamaha uniambie nimsamehe? Haiwezekani. Lazima wateremuke waone makaburi, labda wengine wamelala hawafiki kwetu, waanzie Katogota, Kanyola, watembee, wataona makaburi barabarani, ili waseme asante kwa hao Wanyarwanda ambao wanawatetea sasa hivi. Hilo sio jambo la uzushi kwa Mheshimiwa Justin Bitakwira, lakini anatetea, na sisi raia wa Uvira wamemtuma aseme kwa sababu ya raia, na wanapofanya hilo jambo wajue kwamba wamechokoza raia wa Uvira.
Mwaka mmoja uliopita Umoja wa Ulaya ukamwekea vikwazo hapa pamoja na watu wengine watano akiwemo William Amuri Yakutumba. Leo tena wameleta hivyo. Kwa nini msigundue na kuelewa kwamba Justin Bitakwira yuko katika makosa? Nyinyi kama vile chama chake.
Sisi kama chama, tumesema raia wa Uvira wametunyang'anya Bitakwira sisi kama chama. Maana mambo anayosema hayahusiki na siasa, anayoyasema yanahusika na uteteaji wa raia. Raia imemchukua mateka kampeleka huko. Sasa wale wanaompeleka, wanaosikiliza kwamba anaanza kusema habari za uzushi za kumaliza Kongo isiwepo, za kugawa hii nchi ya Kongo. Sasa wanaoleta hizo njama ambao ni wazungu wamemkabili. Sasa akasema mimi nimetumwa na raia, sitanyamaza kimya, maana raia haikusema ni nyamanze. Ameendelea kusema, amejitoa kama kondoo anaenda machinjoni. Na leo wamesema wamemuitisha kwamba aende kusamba. Ameenda, iko na courage kwa sababu anajua raia wote wa Kongo na wazalendo wanaoishi nje na ndani ya Kongo wako juu ya kichwa chake, ambao watampatia maneno ambayo atasema. Na Mungu iko upande wa ukweli. Nimeamini kwamba Mungu yuko pamoja na yeye.
Mnafikiri kwamba kuna wafanyasiasa wengine ambao wako chini ya swala hilo?
Ya, umepatia. Wako wengi na tena vijana wa hapa Uvira wanaojifunza kufanya siasa ya uzushi, ambao wamejiunga na raia wa Rwanda wanaotaka uraia ili wao wapate chakula. Najua ndugu mtangazaji, kuna watu nafikiri wana njaa lakini imetoka kwenye tumbo imeingia kwenye kichwa. Wanafanya siasa na njaa zimeshakuwa ndani ya kichwa. Mtu anakuja kumwambia Uwa ndugu zako, ingia katika njama ya kuharibu nchi, anakubali. Kisha baadaye wanasema raia imewachukia. Wao ndio wameanza kuchukia raia mapema, sababu wamejiunga na adui wa raia. Wanapomuona Justin Bitakwira naenda upande wa raia kutetea raia, wanakuwa na wivu na wamejiunga na adui. Sasa hivi leo wamekwenda kumtokomeza. Mimi naamini kwa niaba ya raia yote ya Kongo hakutakuwepo jambo, maana Mungu yupo upande wa raia.
Na mnadhani kwamba kuna baadhi ya wafanyasiasa wengine ambao wana makosa ambao Umoja wa Ulaya haujawashughulikia? Mnafikiri hilo?
Nasema hivi, kuna ripoti nyingi ambazo zimekuwa wazi, zimesema wazi mambo na majina ya watu ambao wameua wako wazi. Hizo ripoti ni za wazungu wenzao huko Ulaya, lakini hawafai.
Mnataka nini nyinyi ARCN?
Sisi ARCN tunataka ukweli uwe, hatutatengeneza nchi bila haki, na wazungu wakae kwao. Hii nchi ni ya Wakongomani, mambo ya Kongo yanahusu Wakongomani na wazungu mambo yao ni kule. Sisi tumekusha kuomba independence na tuko independent, watusubiri tuende kwao kuleta dukutuku katika siasa za kwao. Tunaongoza ya kwetu kama Wakongomani, waongoze ya kwao Ulaya. Wamekosa nchi.
Iyamba letu.
Kama vile mwananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wapokeaje hatua ya Umoja wa Ulaya kuomba waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumweka kizimbani waziri wa zamani Justin Bitakwira kutokana na hotuba za chuki kwa mujibu wa Umoja wa Ulaya kwamba anaenda kutoa hotuba za chuki dhidi ya kabila la Wanyamulenge?
Bwana journaliste, sisi tumepokea kama vile ni mpuuzi na tumeignore ile maandishi ya Umoja wa Ulaya kwa sababu wao ndo wauaji, kwa sababu wao ndo wale wanamiliki wauaji ambao wako kule Ulaya, ambao wanasimamia Amahoro Peace. Waleo wako pale ambao wana support Makanika, ambao wana support M23, ambao wanasapoti Gumino, wako kule kule Ulaya wanatembea na wanafanya kazi na wanatuma hela huku ili kuangamiza raia. Sasa wakati wanapoona ya kwamba kuna resistance ya waautochtone, ndiyo maana sasa wanataka kumregeza Mheshimiwa Honorable Justin Bitakwira ya kwamba regee moyo ili kuitetea nchi yetu ya Kongo. Sisi kama raia wa Uvira, sisi kama vile wa leaders ni wa teritwari ya Fizi, Mwenga, Uvira, tupo imara na tupo macho sana, na macho yetu yanaona mbali sana kama ya tai.
Mnaona nini?
Sisi tunaona probleme kwenye ilitokea, tunaona source ya probleme ni hawa Watusi wanaojiita swandiza Wanyamulenge, ndio source ya hii probleme, na tunajua ya kwamba tuna nguvu za kutosha ambazo sisi tutasimama nazo na kitaeleweka, bwana journalist, kwa sababu hatuna woga wowote.
Nguvu gani?
Nguvu ambazo tunazo za kupigana na hao Wanyarwanda tunazo za kutosha kabisa na hatutaogopa kamwe.
Umoja wa Ulaya haujamshutumu swala la dhidi ya nchi ya Rwanda. Wamemshutumu kwa kosa la Watusi wa Nyamulenge, kabila la Watusi, yani kusema vibaya dhidi yao, si kwamba Wanyarwanda.
Bwana journalist, sio kutuhumu ya kwamba amewasema vibaya. Wao kwanza wanaendelea kutuua, walituua, tuna maforce commune na mpaka hii leo Goma wako wanaua, na mpaka hivi leo Mhoplato wako wanaua Wanyarwanda. Sasa tusiseme ukweli. Yaani hiyo Umoja wa Ulaya, mtu atakaposema ukweli ya kwamba wanatuua, ule mtu akamate achinjwe na auliwe. Sasa na ukisema ya kwamba wanatuua, wewe ndio unakuwa mbaya. Bwana journaliste, wataanza kwanza kuadhibu walioua. Watu walio denoncer ndo watakuja nyuma, kwa sababu wakimfunga Mheshimiwa Justin Bitakwira Wionai Jogo, kitawaka kitawaka hadharani, hakuna kuficha na hakuna kuogopa, hapana. Ni hapo hapo, labda hao wazungu watajua ya kwamba kumbe wa autochtone wana nguvu, kwa sababu kuna kucha ambazo tumefichika, lakini itabidi tuzinyooshe mara moja na kazi ifanyike, bwana journalist.
Na Luvumbo Kibambala, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana bwana.
Iyamba letu.
Bakari Rubuneza, ujambo.
Aso jambo ndugu mtangazaji.
Uko mbele ya vyombo vya habari kama mwananchi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wapokeaje hatua ya Justin Bitakwira kuitwa mbele ya vyombo vya sheria kutokana na tabia yake ya kuzusha chuki za kikabila nchini DRC
Kwanza ni kwa huzuni na masikitiko kwa raia ya Kongo, na pia ni huzuni kwako kusikia eti na wewe unalaumu kwamba anazusha chuki.
kwa mujibu wa Umoja wa Ulaya?
Lakini sio kweli. Hiyo Umoja wa Ulaya inamaanisha wenye kusema ajili ya Kongo wakae kimya, na wauaji waendelee kuua, waporaji waendelee kupora, Lakini mwenye kusema kama wanaua, mwenye kusema kwamba hapa wanaiba asiseme, ikimaanisha Kongo wanataka kuitia kwenye ukoloni mamboleo, uhuru hamna mtu.
Binafsi wewe wajisikiaje?
Mimi naona tu ni huzuni na mimi naumia moyoni kusikia Justin Bitakwira kuitwa. Juu tuna wengi kuanzia RCD, CNDP, hivi tuko na M23, wote wanaendelea kuua na sijasikia mtu anaitwa kuja kujieleza tu kwa mauaji ya Wakongomani ambao wanakufa kila siku, milioni na milioni imeshafariki. Lakini wazungu, Umoja wa Mataifa au wa Ulaya haujamchonga mtu kidole anayeua. Lakini Mheshimiwa Bitakwira kwa kusema tu, kwa kutaka kutetea kwao na kuonyesha kama hawa ni wageni, hata kama tulipa uraia wametua mjawafanya kitu, nyinyi wa kusema ndo mnakogopa.
Kama ungekuwa karibu ya jaji mkuu wa mahakama aliyemuita Justin Bitakwira leo, ungemwambia nini masikioni wewe?
Kama mimi ningekuwa karibu ya jaji, ningekwambia jaji, kwanza acha kusikiliza mambo ya wazungu. Hii ni nchi iko kidemokrasia na iko huru. Kabla ile ya Umoja wa Ulaya haijatoka, kwa nini mlikuwa mnamuita Justin Bitakwira? Inamaanisha Kongo mnaifanya haina viongozi, Kongo viongozi wake hawaheshimiki, na mnataka wazungu watuheshimu vipi wakati mungana wakimbia nyuma ya migongo?
Tunashukuru kwa maoni yako.
Asante na kwako pia.
Amuri Migombano Destin, ujambo.
Jambo bwana.
Wewe ukiwa moja kati ya wanamemba wa shirika la rahia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwapokeaje hatua ya Justin Bitakwira kuitwa mbele ya vyombo vya sheria kutokana na lawama za Umoja wa Ulaya kwamba anasababisha, ametoa hotuba ya chuki dhidi ya kabila la Wanyamulenge na mkanda wa video umezunguka mitandaoni ukionekana wazi akizungumzia Wanyamulenge?
Bo, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mimi Amuri Migombano Destin kama coordinator wa shirika la kiraia ambayo inaitwa Sauti ya Wananchi, kwa kupokea ile habari tulisikia kama ni kushangaa. Tunasikitika kwa kusikia Union Européenne ama tunasikia ile invitation ya nani ya comment dirais-je, ya procureur général wa Cour de cassation kuitisha Justin Bitakwira kwamba amefanya hotuba ya kuleta chuki.
Mahakama,
Lakini ile chuki tumejiuliza sisi kama raia tukajikuta kwamba hakuna chuki bwana journalist, hakuna chuki hata kidogo, parce que Constitution ya République Démocratique du Congo inatupatia nafasi ya kusema wazi vitu ambavyo haviendeki na vitu ambavyo vinaendeka. Na kupitia ile hotuba ya Justin Bitakwira, yeye kama mwananchi ameweza kutetea haki za wananchi kama mwananchi halisi.
unaomba nini wewe?
Sisi tunaomba kwamba jaji mkuu wa mahakama ajikamate, kwamba ajue kwamba yeye kwanza ni mwananchi wa Kongo, yeye sio mzungu. Anapaswa kukamata afanye quand même decision ambazo zitakuwa zinamsaidia yeye kama mwananchi kuendeleza nchi yetu na sio kuprêter oreille kuba occidentaux ama kubatu ya Union Européenne, parce que Union Européenne haiyatengenezaka hata kilalo hata moja mwinchi, haiyatengenezaka hata barabara, haiyapunguza hata kutia chômage, haiyasaidia même kumaliza ma insécurité zote. Hapa nyuma tulisikia Union Européenne ilisaidia Rwanda plus de 20 millions de dollars, na tulikuwa tunapigwa vita sana, lakini wakawa survenir kupitia fedha nyingi, na kwa ile inaonyesha mara ngapi hiyo hiyo Union Européenne inaonyesha mara ngapi ni complice kwa vyote ambavyo tunapitia kama wananchi wa Kongo. Na sasa sisi kama wananchi wa Kongo tunasema tunajisensibiliser, tunajimobiliser kusema hapana, na mzungu hataweza kutukandamiza mpaka ku niveau ya mwisho. Tunasema tutasimama imara na kuonesha kama sisi ni wananchi na sisi Wakongomani. Hakuna mtu atatoka nje kutusaidia sisi Wakongomani, bila ni sisi Wakongomani tutasimama na roho moja na muunité yote mzima na kutetea shida zetu, haki zetu. Nyuma ya Justin Bitakwira tutaitika kufa mia na elfu na milioni, tutaitika kufa ili kwamba tuhakikishe nchi yetu tunaitetea kabisa kabisa kama Wakongomani. Asante, asante sana.
Tunashukuru kwa maoni yako.
Za adui wa hii nchi ya Kongo. Maana unajua tuko plus de 80 plus de 100 millions de Congolais leo. Ni mmoja tu ambaye anajaribu kusema kwa sababu ya hii nchi.
Sasa na hizo njama wameona kwamba leo hana immunité kwa sababu hakukuwa député, wamemuibia na utawala ambao umepita wamemuibia. Kwanza tunashukuru raia wa Uvira kwa kuwa wamemchagua kipindi kile na wamejiandaa tena kumchagua.
Merci sana.
Sasa tatizo, hawa adui wa Kongo, hawa adui wa raia wanataka kumuingiza katika dukuduku hizo ili kwamba acheleweshwe hata kwenda kujiripoti na kujizatiti, kujiandikisha kama watu ambao watagombea, kwa kuvunja raia wa Uvira moyo.
Merci.
Wameanza kumpatia madistraction, na sisi tunaamini kwamba hii nchi ni nchi ambayo bado sheria iko wazi, atafika kule, maana kipengele kimoja katiba kinasema raia wa Kongo hawezi kufungwa kwa kusema, yani hawezi kuwa prisonnier d'opinion, na yeye ni opinion ameleta na ambayo ni haki, inaomba mapreuve.
Je le regrette. Va jamais être.
Kama Wanyarwanda ambao wamesikia wako stigmatisés, wanaweza kuona wameonewa, ndugu mtangazaji, wana haki ya kuleta opposition, yaani nao wachukue mapreuve zingine waende wanabrandiri kama iko wao ndio wametuua. Wengi wa watu wanaosikiliza hii point de presse hapa sasa hivi ni yatima ambao ndugu zao wameualiwa na hao hao watu.
Na kama ikifika Bi Justin Bitakwira akiweka korokoroni, nyinyi mtafanya nini?
Sisi chama cha kisiasa tutaendelea kufanya mikakati yote ya kisiasa, na kwa sababu Bitakwira ni mtu wa raia, ninaamini kwamba raia haitonyamaza, na huu utawala ni utawala wa raia. Raia itafanya jambo. Kwanza nimeona wazungu wamechanganyikiwa. Mtu ambaye ametumaniwa na raia kusema mnamfunga kwa sababu ya hao Wanyarwanda, mnadhani watakuwa na amani kama mmefunga msemaji wao? Hao wazungu wamechanganyikiwa, lazima warudie vizuri, waangalie kwamba wataweka Wanyarwanda katika hali mbaya wanapomgusa Justin Bitakwira ambaye anasemea raia.
Merci sana.
Sasa hao Wanyarwanda wanadhani raia itakuwa na moyo mzuri nao? Mimi sina jibu, najua kama mtakuwa na jibu wenyewe.
Raya iko.
Tunakushukuru.
Asante.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.